Tuokolewe katika yeye. Na pale juu anasema ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini dhambi zinaendelea kuzidi katika ulimwengu. Watu hawajali neno la Mungu, hawajali upendo wa Yesu, jinsi alijitoa msalabani, jinsi alipigwa, jinsi alipata maumivu makali, akawa uchi mbele za watu, wakamcheka, wakamtemea mate. Ile haiwaambie kitu. Wanaendelea tu kuona kama dunia ni kawaida, ni kawaida ya kuishi ndani. Na macho ya watu haifunguki. Wengine wanaenda ghafla, wengine wanaenda kwa magonjwa, wengine wanaenda katika njia mbalimbali kama vile Mungu anavyotaka. Lakini macho ya watu haiangalii. Unaenda kutana watu tangu mwanzo, unaenda unaangalia kizazi na kizazi, babu na babu na babu, unaanza hadithi wa babu yako alikuwaka fulani, alikuwa aliendaka wapi? Tujiulize alienda wapi? Kwa nini kujisifu na kwa nini kujivuna? Utapita na mimi nitapita. Kuna wakati wa hukumu. Yesu alienda sasa, alimaliza kazi, aliachia Roho Mtakatifu kazi. Na watumishi wake anawatia roho wa kutumika ili watangaze injili ya kweli, kuonyesha watu kama mbingu ziko na hukumu wa Mungu huko. Lakini watu hawajali, wanaona kama ni kawaida. Lakini moto iko na watu hawawezi kujua ya kwamba Mungu aliniumba. Kama hivi mwimbaji alisema, sura za watu wengi zimegeuzwa. Hapa Ulaya ukitaka kupata sura ya mwanaume watakugeuza, unageuza sura yako inageuka ya mwanaume. Ukitaka kuwa na sura ya mwanamke watakugeuza, utakuwa na sura ya mwanamke. Lakini uumbaji wa Mungu, Mungu aliumba utofauti, mwanamke na mwanaume. Kuko utofauti. Ukikutana mwanamke munjia utajua sura ule ni mwanamke. Ukikutana mwanaume njiani utajua ule ni mwanaume. Lakini siku ya leo ni mchanganyo. Kama hautaangalia mzuri, hautatofautisha mwanaume, hautatofautisha mwanamke. Na kwa sura na kwa mavalio. Mungu atuhurumie sana. Hukumu ya Mungu iko. Yesu hakukuja kuhukumu ulimwengu, lakini ulimwengu uokolewe kwa yeye. Ulimwengu ni nani? Ni wewe na mimi. Tujitahidi kutafuta wokovu katika Yesu Kristo. Na Yesu Mungu mwenyewe alituumba kwa mfano wake. Mfano wa Mungu. Na wakati aliniumba, wakati alikuumba, aliona ya kwamba ni vema, inapendeza. Akatia nani kashe yake akasema huyu anapendeza. Sura hii ambayo ninampatia inapendeza. Nywele ambazo ninampatia zinapendeza. Hali yake ninamuumba, hii ndiyo hali yake yenye ninamuumba nayo, originality ya mtu ile ya kimungu yenye Mungu alikupatia uzaliwe nayo. Mungu si mjinga wa kusema wewe uzaliwe mtu mweusi. Na tena Mungu si mjinga kusema wewe uzaliwe mzungu. Na tena Mungu si mjinga kusema wewe ukuwe mwekunda bila nywele za wazungu. Tuangalie wandugu utofauti. Kuko mtu utakutana iko mweupe mweupe pepe pepe, lakini hana nywele za kizungu. Mungu alitofautisha watu kitofauti. Nyinyi ninawapatia nywele mingi, na hawa ninawapatia nywele fupi. Nywele hizi zinawapendeza na zitawafaa. Shida ambayo tuko nayo kwa siku za leo, na niko nashangaa kuona watumishi wa Mungu wanasema ninabeba mke wangu kwenye saluni kusudi apendeze. Wakati ulimchumbia, shida ni kubwa wa ndugu, na shetani ni mjanja, na ujanja wa shetani ni mwingi. Bila roho wa Mungu hauwezi kutambua ya kwamba shetani amekwisha kukupatia kasinagogi. Ulimchumbia bibi mzuri mweusi wa kupendeza, ulimpendea mweusi yake. Leo sasa unasema ingia saluni na wewe ukuwe mwekunda, ukuwe hivi bakuchanue nywele zikuwe hivi, bakusuke nywele ile macho yenyewe ulimpendea nayo. Sasa saluni ndio itamgeuza kuwa mzuri kuliko vile ulikuwa unampenda. Watumishi mtatusamehe, tutasema ukweli, sababu kwenye kanisa liko linaenda siku za leo, kama haiko Roho Mtakatifu, na Biblia inasema ni wachache watakaoingia.
Kuingia katikati ya wale wachache, naye aingie katika ufalme wa mbingu.